Baba, nipe macho nione, macho ee, nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho nione, macho, nipe macho nione, sawa sawa. Macho hii yangu yanaona kombo, naomba yako yenye naona, nipe macho nione, sawa sawa, nipe macho nione, macho, nipe macho nione, sawa sawa. Yaani Bwana, naomba unipe macho nione. Hi guys, allow me to say for you and a very, very big good morning, good evening, good afternoon. It's depend with where you are. Umejua masaa na mawakati ni tofauti tofauti, inalingana na mahali pale ulipo. I hope that you are doing good and God has been so very great and wonderful. Amekupatia uhai na pumzi yake, you can breathe in and out. We appreciate and we thank God because of his work. Ukiona Mungu anafanya kazi, na kazi za Mungu ni kupatia mtu uhai. So ukiona Mungu anafanya kazi yake ndani yako, amekupatia uhai, you can breathe in and out, you appreciate, unashukuru na hiyo japo ni kidogo, japo utaiona ni kidogo, although ni kitu kubwa, because the word of God say that oh, afadhali heri mtu anayeambatana na watu walio hai, manake afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kuliko simba aliyekufa. Simba ni mnyama mkali sana, but the word say afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. So ukiona Mungu amekupatia uhai, amekuhifadhi na kutunza, that means that you are important, you are value before God. Na ukiwa na value before God, that means that haujasahaulika. Doesn't matter where you are, doesn't matter what happening, doesn't matter what going through, what going at, how people looks you, how people judge you, how people, yani haijalishi kabisa. Why? Because Mungu amekupatia uhai. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu yani jinsi ambavyo umejua mtu, kuna watu hujiona tofauti tofauti. Ehe, na I say that we sio mchache, so tunaenda kuongea kuhusu jinsi ambavyo Mungu anaweza kukuongezea na ukaongezeka zaidi, anaweza kuongezea na ukaongezeka zaidi. The word of God, somo letu tunatoka katika kitabu cha Luke chapter 12, chapter 12 verse 7. The word of God said there, naam, ehe, hata unywele za vichwa vyenu zote zimehesabiwa. Hata unywele za vichwa vyenu vyote vimehesabiwa, kumaanisha kwamba hakuna mtu mwenye anapotea, hakuna mtu mwenye anakosa kutambulika. Umejua kuna sometime watu jiona ama mtu jiona ya kwamba amesahaulika ama Mungu amemsahau. But that is sing and say, Mungu najua haujanisahau, najua Bwana huwezi kuniacha, najua Bwana una mipango mema, mipango mema juu ya maisha yangu. Rafiki zangu waweza kuniacha na ndugu zangu wanitupilie mbali. Yaani rafiki wanaweza kuniacha, ndugu wakanitupilia mbali, lakini ashukuriwe Mungu asiyewacha mtu, asiyechoka mtu, ambao anaangalia mwanzo na mwisho, anayeangalia mwelekeo, jinsi ambavyo anaweza kukufanikisha. That why what say, manda neno inaongea mahali hapo ikisema kwamba naam, hata unywele zetu zimehesabika. Luke chapter 12 verse 7. Ehe, naam, hata unywele za vichwa vyenu zote zimehesabiwa. Hivyo msiogope, kwa maana ninyi ni wa thamani kubwa kuliko somoro wengi. Hivyo msiogope, kwa maana ninyi ni wa thamani kubwa kuliko somoro wengi. Wewe ni wa thamani kubwa. Wewe ni mtu anayefaa, wewe ni mtu anayestahili, wewe ni wa thamani kubwa. As long as Mungu amekupatia uhai, amekulinda, amekuhifadhi, amekutunza, basi hizo ndio vitu za maana ambazo unapaswa kuzingatia, kwa sababu amekupatia uhai. Ndio maana nimekuambia pale mwanzo, afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
So ukiona Mungu amekupatia uhai, amekuhifadhi na kukupatia uhai, that means that kuna mipango ambayo ako nayo and you don't know the plan of God. The artist of God, artist sing and say, mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango la Mungu aipangako, hakuna mwanadamu yoyote awezaye kulipangua mipango ya Mungu. Haleluya! Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu alipangako, hakuna mwanadamu yoyote awezaye kulipangua mipango ya Mungu. Yaani hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kulipangua mipango ya Mungu. Ndio maana nimekuja hapa kukuambia ya kwamba fear not, usiogope, manake hakuna mwanadamu yoyote mwenye anaweza kupangua mipango ya Mungu. Word say that fear not, manake hata unywele wako inahesabika. So it doesn't matter where you are today, mahali penye uko leo, vile watu wanavyokuona leo, vile wanavyoongea juu yako leo, let them talk, lakini Mungu anajua kesho yako. Atakuinua na atakuweka kiwango ingine, atakuhifadhi na kutetea mbele ya wachawi, mbele ya waganga, mbele ya watu wasiokutakia mema, mbele ya watu wanaokusema mabaya, wanaokudhihaki, wanaokuchukia. Wache wakuchukie, lakini Mungu anakupenda. The important things ni ya kwamba Mungu akupende. Mungu akikupenda, basi hiyo ndio kitu kubwa. That why what say, fear not. May God bless you. Follow more, follow me for more view kama jinsi ambavyo unavyoona, and I believe that God will open for you the door. The way that you are going to tell, listen for God and hearing God's message, me too, I'm going to pray for you. God to open for you the door. Neema, utukufu na fadhili zake sikufanikishe kufika pale ambapo haujafika. Wish you all the best. Make sure that you follow, like, comment and share, and God will fight for you for more. Shalom and shalom. Bye bye.